Jinsi nichana ninavyochana, japokuwa sijui kuimba, rapa zinakuja kichwani. Yeah.
Ah, mdogo wangu.
Aya, upo shwari.
Ah, shwari.
Corona.
Unaona eh?
Ah, mdogo wangu nakuona.
Eh, ndio bwana mkubwa.
Mdogo wangu umepotea.
Wewe acha tu, si hapa nilipo mwanangu nilikuwa na dimbwi la mawazo yani.
Hapo kwenye vificho vyetu uonekani.
Ah, mi nipo, wewe ndio uonekani.
Nipe harakati.
Nikupe harakati zipi wewe umenikuta yani hapa na nanili na stress zangu yani.
Stress gani tena wewe tatizo lako mawazo yako siyaelewagi mimi.
Sasa unajua nini?
Toka uzaliwa sijakuelewa mawazo yako.
Unajua nini? Yaani naomba unipe mawazo yani, sijui mawazo yatakuwa mazuri, sijui mabaya. Nikwambie kitu?
Eh, umewaza nini?
Da. Yaani hapa nafikiria sijui nikiwa na mtaji. Hivi siwezi nikiwa na mtaji siwezi kufungua na ndio kituo cha polisi.
Eh?
Nikiwa na mtaji siwezi kufungua kituo cha polisi.
Yaani wewe nishaanza kujua mapema tunafundisha watu mwe mnavaa kofia mkinyeshewa na mvua, kichwa kisiloe ili akili isipotee. Kumbe akili yako hamna kabisa.
Mimi tena?
Pumbavu, acha kuwadanganya watu wewe. Akili huna, unasema una akili. Toka lini bwana ukawa na akili wewe? Umebeba kichwa tu kikubwa kama boksi la pipi, lakini akili hamna.